Kufuatia tukio la mwanafunzi wa shule ya Sekondary Bagara wilayani Babati anayefahamika kwa jina la Joel Johanes mwenye umri wa miaka 14 kudaiwa alipotea katika mazingira ya kutatanisha katika mlima wa Kwaraa, serikali imetoa kauli ya kuwa itaongeza nguvu kutoka Jeshi la Akiba kutokana na miundombinu ya mlima huo kutokuwa rafiki. Ikumbukwe Joel akiwa na wenzake 102 siku 5 zilizopita waliondoka shuleni hapo wakiwa na baadhi ya walimu kwa lengo la kwenda kupanda mlima huo, ambapo baada ya kufika waligawanyika makundi matatu na muda mfupi baadaye walipotezana. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Majina naitwa Alfani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Leo kama ambavyo mmeona hapa, tulikuwa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia tulikuwa na uongozi wa kijiji pamoja na wananchi kwenye eneo hili, lakini tulikuwa pia na uongozi wa TFS pamoja na askari kutoka TFS, lakini pia na kwa maana upande wa mkuu wa wilaya tunalo jeshi la akiba, tulikuwa na vijana kama 60. Kwa ujumla hapa wote tulikuwa na tulijipanga kwa maana ya kwenda kule mlimani. Sasa hivi ndio watu wote tumerudi kutoka kule juu mpaka kileleni, tumefika kule, lakini kwa leo, kwa kazi ya leo, huyu kijana wetu hajapatikana. Sasa kwa sababu huu mlima una maeneo mawili ya kutokea, maanake ukipanda huku ni kama hivi unaenda mpaka mlimani kule, lakini pia kuna eneo lingine, kuna njia nyingine inatokea upande wa kijiji kingine, upande wa pili. Kwa hiyo kwa sababu kule muda umekuwa umeenda na tunaona kuna sehemu imebakia, kesho timu hii hii itaanzia upande wa pili wa mlima kupanda huku, kwa maana ya kuangalia upande mwingine ili tuone tunafikia hatua gani. Kwa hiyo kwa leo hii timu imesambaa mlimani huku kote, kwa ukiachia upande mmoja tu kutokea kijiji cha pili, lakini jitihada za leo wazazi walikuwepo pia nao, tulikuwa nao pamoja, wamejiridhisha kwamba huyu kijana yupo huku ndani mlimani.
Tumeongozana na viongozi wote mpaka eneo la tukio, mpaka mwisho wa safari walikofikia. Changamoto zilizokuwa pale ni za kawaida, ni nyingi kidogo, kwa sababu njia za kupita hamna, ni maporomoko ya kutosha. Ni barabara ni sio safi.
Mmeshuhudia nini sasa?
Sisi tulienda moja kwa moja mpaka pale walikosema ndio alipotelea, lakini sasa hatujaona chochote kama yuko au hayupo. Kesho ikabidi turudi kesho, ndio wamesema tutaelekea upande wa pili, tuende na timu ya ulinzi yote ile.
Kwa majina naitwa Naomi Andrew Mandari, ni mhifadhi msaidizi ofisi ya TFS wilaya Babati. Tumepanda mlimani kwa lengo la kumtafuta mwanafunzi ambaye hakuonekana toka siku ya Jumamosi. Kwa kweli tumejitahidi kwa jitihada zetu, lakini bado hatujafanikiwa kumpata.